Taiwan inajiandaa kuongeza matumizi yake ya kijeshi kwa karibu asilimia 14 mwaka ujao. Huu ni mpango wa serikali na Rais Tsai Ing-wen, wakati China imefanya mazoezi makubwa ya kijeshi kuzunguka kisiwa hicho katika wiki za hivi karibuni, baada ya ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi huko Taiwan. Siku ya jana Agosti 25, Taiwan ilitangaza kupanga ongezeko la bajeti yake kijeshi ili kulinda usalama wa taifa. Bajeti ya jumla ya ulinzi kwa mwaka ujao itafikia dola za Taiwan bilioni 586.3, ikiwa ni rekodi ya juu zaidi, amesema mmoja wa wasemaji akimnukuu Waziri Mkuu Su Tseng-chang. Taipei imependekeza bajeti mpya ya kijeshi ya dola za Taiwan bilioni 415.1, sawa na euro bilioni 13.7 kwa mwaka ujao, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13 ikilinganishwa na mwaka jana. Kiasi hiki cha kumbukumbu lazima kiidhinishwe na bunge. Bajeti maalum pia itatengwa hasa kwa ununuzi wa ndege za kivita, kimesema chombo kinachosimamia bajeti katika taarifa kwa vyombo vya habari. Licha ya ongezeko hili la matumizi ya kijeshi, Taiwan bado imegawanyika juu ya mkakati wa kupitisha dhidi ya China. Mwaka jana tu Taiwan ilirekodi karibu mashambulizi 950 ya ndege za kivita za China katika eneo lake la ulinzi wa anga, kulingana na hifadhi data iliyokusanywa na shirika la habari la AFP, zaidi ya mara mbili ya takriban 380 mnamo mwaka 2020.